Assec wanaanzia ugenini. Kwa hiyo ni mchezo ambao mimi naona kwa namna kwa asilimia kubwa Assec ni timu hawawezi kujifungua katika muda wote wa mchezo. Nadhani kwa asilimia kubwa watakuwa wakijaribu kuilazimisha Simba yaani kama kuiadaa Simba iwashambulie muda mrefu, wakati huo wakijaribu kutengeneza mazingira ya kushambulia kwa kushtukiza ili kupata yale mabao ambayo pengine yatawapa mtihani mkubwa Simba katika mchezo wa kesho, kwa sababu wao kwao even point moja ni kitu kikubwa, kwa sababu itakuwa ni kitu cha kuanzia, na ukizingatia mechi inayofuata wanaanzia nyumbani. Na changamoto kubwa ambayo naiona kwa wenyeji ambao ni Simba ni safu yao ya ushambuliaji, kwa sababu wanaonekana bado wana struggle, pamoja na kwamba walipata ushindi mkubwa dhidi ya Dar City, lakini ukiangalia kwa madaraja ya timu ambazo zaidi ya Dar City, Simba amekuwa akistruggle sana kwenye kuscore. Kwa hiyo naiona ni mechi ambayo Simba wanahitaji kuwa na utulivu wa hali ya juu sana katika safu yao ya ushambuliaji, na ni hilo kitu ambacho hata wao wenyewe Simba wanakubaliana nacho. Kwa hiyo ni mchezo mgumu sana. Mimi nauona ni mchezo mgumu zaidi kwa Simba kuliko Assec, kwa sababu Simba wanacheza nyumbani, wanahitaji kupata ushindi. Tumeona wakitengeneza nafasi, lakini changamoto kubwa ni kwenye ufungaji. Kwa hiyo wanaingia katika mchezo huu huku wachezaji wake kwanza wakiwa na mahitaji mawili, kuipatia timu mabao, lakini wakati huo huo wachezaji wake wa mbele wanakuwa na struggle. Kwa hiyo ile pressure kwa namna moja nyingine inaweza kawaathiri katika mchezo huu.
Na ukimsikiliza pia kocha Pablo, kuna baadhi ya maneno amezungumza kwamba amefanyia kazi eneo lao la ushambuliaji katika namna moja ama nyingine, huku pia akimtaja Kagere ambaye hivi sasa yeye kwa upande wa Simba ndio top scorer kwa maana mabao 5 kwenye ligi, lakini pia amekuwa mfungaji bora wa michuano Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo kwa anapitia kipindi cha mpito, anaamini hilo amelifanyia kazi. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi, na ndio maana hapo umekumbushia katika michezo ya hivi karibuni tunaweza tukasema kwamba ubutu ulikuwa mwingi sana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, hususan eneo la ushambuliaji katika michezo ya ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania. Na hata mzee wa takwimu hapa pasi na shaka atatukumbusha pia baadhi ya vitu vile vya msingi kuelekea mchezo huo wa siku ya kesho. Anuari, karibu sana, jicho lako la tathmini kwa ujumla wake.
Tathmini kubwa ni walioongelea wenzangu hasa kwenye matumizi ya nafasi, kwa sababu ukiangalia kwa eneo la takwimu ambazo nimekuwa nikizikusanya, Simba amekuwa na wastani wa kutengeneza nafasi 5 mpaka 8 kila mchezo, nafasi kubwa, na anaweza akatumia moja au asitumie kabisa. Kwa hiyo hii ni kwa upande wa level ya ligi kuu. Huko sidhani kama kutakuwa na room hiyo ya kutengeneza nafasi nyingi kama hizo na ukazichezea. Kwa hiyo unaweza kuwa na wastani wa nafasi 2, 3. Inawezekana kutengeneza nafasi nyingi, lakini nakumbuka kama game mbili za mwisho niliweka tathmini hapa. Mfano game na Red Arrows alitengeneza nafasi zilikuwa 6, wakazitumia 3. Game na Jwaneng Galaxy nafasi 8.
Jwaneng kipindi cha kwanza walitengeneza nafasi jumla.
Ya jumla zilikuwa nafasi 8 ikatumika 1. Umeona? Kwa hiyo hawana room tena ya kuchezea nafasi ambazo wanazitengeneza kwa wingi, kwa sababu kutengeneza nafasi kwao sio tatizo. Tatizo kubadilisha nafasi kuwa magoli, hilo tatizo lilopo. Kwa hiyo nadhani wanatakiwa kuwa makini hapo zaidi, washambuliaji na wachezaji wote ambao watapata nafasi. Inawezekana ukatengeneza nafasi 2 ukaitumia moja, game ikawa imeishia hapo. Kwa hiyo maeneo yote sawa, kwenye ulinzi wanahitaji pia kuimarika, kwa sababu ukiwa unashambulia zaidi una riski kubwa ya kufungwa, kwa sababu concentration kubwa inakuwa kwenye kushambulia. Kwa hiyo ile transition period kutoka kwenye kushambulia na kushambuliwa, shape yako imekaeje uwanjani inaweza kupelekea kufungwa. Kwa hiyo wanatakiwa kuwa makini, kwa sababu sidhani kama Assec watakuja tu kufunguka hapa. Wanaweza kaja wakulinda, aidha ikawa low block au mid block, alafu wakatumia counter kuadhibu Simba. Kwa hiyo wanatakiwa wawe makini maeneo hayo yote, lakini kikubwa zaidi ni kutumia nafasi. Hata ulinde vipi, kama ufungi magoli maana yake hiyo mechi haiwezi kushinda. Kwa hiyo watake wasitake, lazima watumie nafasi ambazo wanazipata.
Basi ni jambo.